Sababu za Mbarikiwa kuwekwa jela, sababu za Mbarikiwa kufungwa jela, sababu kuu zilizosababisha mchungaji Mbarikiwa kufungwa jela. Sababu kuu moja ni kwa sababu anawaachisha watu dhambi. Sababu ya kwanza kuu ni kwa sababu anawaachisha watu dhambi. Serikali haitaki Mbarikiwa awaachishe watu dhambi, na ndio maana kuna baadhi ya wafanyakazi wa serikali, kuna baadhi ya maskari walisema hiyo sio kazi yako, ni kazi ya serikali kuwaachisha watu dhambi, kuwafanya watu wasio wahalifu, sio kazi yako, ni kazi ya serikali. Kwa hiyo sababu kuu ya Mbarikiwa kuwekwa jela na kufungwa jela ni kuwaachisha watu dhambi. Hiyo ndo sababu kuu. Sababu ya pili ni kukemea uovu kwa mtu wa aina yoyote, awe ni mtawala, kama anatenda dhambi atakemewa vile vile kama anavyokemewa yule mtu wa chini kabisa ambaye serikali ndo inataka tuwakemee watu kama hao. Kwa hiyo ndio sababu ya pili ambayo inasababisha mchungaji Mbarikiwa kufungwa na kuwekwa jela. Sababu ya pili, narudia tena, ni kumkemea mtu yoyote anayetenda dhambi au anayekwenda kinyume na maandiko, anayekwenda kinyume na Biblia. Huyo awe ni mtawala, awe ni mwenye cheo, awe ni mwenye pesa, asiye na pesa, awe ni tajiri, awe ni maskini, wa aina yoyote, akienda kinyume na Biblia anakemewa. Awe ni mhubiri wa kimataifa anayefahamika, lakini akitenda dhambi anakemewa. Hiyo ndo sababu ya pili iliyopelekea mchungaji Mbarikiwa kukamatwa na kufungwa na kuhukumiwa jela miaka 3. Shika sana hizo sababu, hizo sababu zishike sana. Sababu ya pili ndo hiyo sababu ya tatu ni kupinga dhuluma. Sababu ya tatu, hizo ndo sababu ninakupa kuu. Achana na hiyo uliyoambiwa ya kuendesha kanisa bila kusajili. Hiyo ya kuendesha kanisa bila kusajili, hiyo wamejifichia tu huko, lakini sababu ninazokuambia hizi ndo za uhakika. Sababu ya tatu ni kupinga dhuluma na uonevu. Aliposikia Mbarikiwa kuna uonevu mahali, alipiga kelele na kupinga vikali. Kwa mfano Ngorongoro walivyokuwa anafukuzwa kule, walivyokuwa anafukuzwa Masai kule Ngorongoro, waliokuwepo miaka toka na miaka kadha, miaka iliyopita huko nyuma, lakini wanakuja wanaanza kufukuzwa saizi kwamba wako reserve, wako kwenye hifadhi. Kwa hiyo alivyoanza kupinga, hiyo ndo sababu iliyompelekea jela. Watu wa Lazaba wa kule Bagamoyo waliokuwepo miaka huko nyuma, imepita zaidi ya miaka 30, hakuna rais aliyepita ambaye alikwenda kuwabuguzi, lakini utawala huu wa Rais Samia ndo umekuja kuona kwamba wale watu wanakaa kinyume cha sheria kule Bagamoyo. Hiyo ndo sababu ya tatu, kupinga dhuluma, kupinga bandari isibinafsishwe kwa wageni, kupinga bandari, akisema kwamba bandari ni urithi wa Watanganyika, wa Watanzania, ni urithi huo, haitakiwi wapewe wageni, huo ni urithi. Akataja sababu ambazo ni nyeti kwamba bandari kwanza iko kwenye mipaka ya nchi. Ukimpa mtu na kumbinafsisha mtu mipaka ya nchi, tayari umeiuza nchi, kwa sababu anaweza akaingiza chochote na akaifanyia nchi chochote, kwa sababu huwezi ukamuingilia tena, kwa sababu umempa bandari ambayo ndo mipaka pale, ndo vitu vingi vinaingilia. Hatujui anaweza wakaingiza mabomu au silaha kali na kuwafanya Watanganyika na Watanzania vyovyote watakavyo. Kwa hiyo ndiyo sababu ya tatu iliyopelekea mchungaji Mbarikiwa kuwekwa jela, kufungwa jela. Kwa hizo uzielewe na uzitambue. Mimi nitaendelea kuongea, tazidi kupeana update kadha wa kadha kinachoendelea juu ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile na kikosi kazi. Mimi nikutakie tu neema ya Yesu Kristo iwe nawe. Amen.